Ambayo yanajiri. Tutakuwa tukiangazia taarifa zinazofungamana na masuala ya elimu ya juu, vile vile tukiangazia taarifa ya malalamishi ya gavana wa Embu Cecily Mbarire ambaye atakuwa akizungumzia masuala ya muguka. Kwa nini analalamika? Hayo ni baadhi ya mambo tumekuandalia asubuhi hii. Andamana nami kwa takriban saa nzima hivi. Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuanze na taarifa hii ambapo gavana wa Embu Cecily Mbarire amewasuta magavana wa eneo la Pwani kwa kupuuzilia mbali mkutano ulioitishwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi ambao ulilenga kujadili swala zima la kupigwa marufuku kwa muguka katika eneo la Pwani. Akizungumza katika kaunti ya Embu, Mbarire amesema kwamba magavana wa Pwani wamekosa kutii maagizo ya mahakama wakisema kwamba zao la muguka ni halali. Aidha, amesema kwamba uongozi wa Embu unamsubiri Rais William Ruto kutatua utata unaozingira biashara ya muguka ukanda wa Pwani.
Sisi viongozi wa kaunti ambazo zinakuza miraa na muguka na wale ambao wanaleta shida huko Coast. Mimi nataka kusema tuko tayari kuja hapo na tutakuja kama tumejitayarisha na evidence yetu. Kwanza kabisa tunajua muguka sio dawa ya kulevya. Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na Coast ni kwamba wanakula muguka na wanaongeza cocaine na heroin. Na wale ambao wamekula muguka hawaharibiki kama wachanganyi na kitu ingine. Hata huku Embu kuna vijana wanakula muguka na ukiwaona wako sawa kabisa. Mimi nasema hivi, hatuna shida yoyote ya kuongea juu ya muguka na miraa, lakini we want independent research. Mukuje hapa Embu mufanye independent research, mufanye medical test kwa vijana wetu ambao wanakula muguka, mtuambie kama vichwa zao zimeruka.
Wakati huo huo, wasomi kaunti ya Turkana